Mamlaka ya ushuru nchini Kenya KRA inalenga kupata ushuru zaidi kutoka katika simu zinazoingia nchini ikiwa imedhamiria kukuza msingi wa walipakodi. Katika taarifa, KRA imesema waagizaji wote watatakiwa kuwasilisha maelezo ya kina yanayojumuisha kiasi sahihi, maelezo ya kina ya modeli na nambari husika za utambulisho wa kimataifa wa kifaa cha simu, yaani IMEI, kwa kila kifaa cha rununu. KRA pia inasema wanaohusika katika utengenezaji wa vifaa lazima wajisajili kwenye tovuti ya forodha ya KRA na wawasilishe ripoti ya vifaa vyote vinavyokusanywa kwa ajili ya soko la ndani pamoja na nambari zao za IMEI. Abiria wanaoingia nchini Kenya pia watahitajika kutangaza vifaa vyao vya rununu kwenye fomu ya tamko la abiria F88 kutoa maelezo muhimu ya nambari za IMEI kwa vifaa vinavyokusudiwa kutumiwa wakati wa kukaa. Masharti hayo mapya yataanza kufanya kazi Januari tarehe 1 mwaka wa 2025. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
New Pro Visual Engine